Naitwa Apostle Johaness John na leo nataka nikufundishe ni namna gani una uwezo wa kuishi kulingana na muda. Ni namna gani ya kuweza kuishi kulingana na muda. Muda ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya wanadamu. Muda ni definition au ni tuseme ni tafsiri ya movement ya mwanadamu tangu akiwa tumboni anatengenezwa mpaka siku anaondoka hapa duniani. Kwa hiyo muda ni eternal, ni kitu ambacho hakitoisha, lakini Mungu yuko juu ya muda, ila sisi wanadamu tupo chini ya muda, tuko ndani ya muda na tupo muda mwingine juu ya muda, lakini tupo chini pia ya muda. Kwa hiyo muda unatuzunguka pande zote, juu chini. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe how to live effectively in time, kwa sababu watu wanaofanikiwa sio wanaoishi chini ya muda au juu ya muda au pembeni ya muda, ila wanaoishi ndani ya muda, kwamba nahitaji mafanikio kwa wakati fulani, muda fulani. Fursa huwa zinatokea kwa wakati fulani, mafanikio yanatokea kwa wakati fulani, kwa sababu ukimisi kwenye muda, ina maana utakuwa nje ya muda. Ukiwa nje ya muda, ina maana fursa zinakupita, watu muhimu watakupita, mafanikio yatakupita, kitu unachokihitaji kitakupita, matokeo yatakupita. Mwisho wa mwisho utajikuta unakosa kile kitu unachokihitaji. Kwa hiyo leo tunaenda kujifunza kanuni za muda ambazo zitakusaidia usije ukamisi kuwa mtu mkuu na kucheza na fursa hapa duniani. Cha kwanza, lazima ujue kwamba muda, maisha ni muda. Hicho kitu lazima ukijue, maisha ni muda. Yaani ni muda fulani ambao ni specific time, kwamba ulizaliwa, it will be the time when you will die. Hicho kitu lazima ukijue. Kwa hiyo ujue kwamba kuna lifespan, nimezaliwa na nitakufa nikiwa na miaka fulani. Kwa hiyo hakikisha hapa katikati unakuwa effective, usije ukapoteza muda wako. Lakini kitu cha pili, lazima ujue kwamba siku zote maisha yanaelezwa na muda. Always time is defined or life is defined by time. Ndio maana mtu yeyote asije akakuona maskini leo. Muda wowote tu una uwezo wa kubadilika. Leo una uwezo wa kuonekana huna kitu, lakini the way unavyojipackage kwa ajili ya mafanikio, the way unavyojiweka, the way unavyojitrain, the way unavyojiandaa kwa ajili ya mafanikio, ndani ya muda mfupi una uwezo hata wa kuoverlap wale wengine ambao walikuwa wamekutangulia. Kwa hiyo kumbe tunakuja kujua kwamba life is determined or defined by time. Lakini kitu cha tatu, life is measured by time. Muda, maisha yanapimwa na muda. Kwa hiyo mafanikio muda mwingine yanahitaji muda fulani. Mafanikio ili tuweze kuyapima, tunayapima kwa muda. Mtu aliyefanya kazi kwa miezi miwili, mtu aliyefanya kwa miezi miwili hauwezi ukalinganisha mafanikio yake na mtu aliyefanya kazi kwa miaka 2. Lakini pia inategemea ni kitu gani alichokuwa anafanya ili aweze kupata matokeo. Lakini pia kitu cha nne ambacho lazima ukijue kwamba life is determined by time. Maisha siku zote yanaelezwa na muda. Maisha yako hapo ulipo, maelezo yako ni muda. Je, umri huu ulio nao au muda huu ulio nao, je, unakueleza vipi juu ya maisha yako? Ukiona unapanda, muda unaenda, lakini hakuna ulichokifanya kwenye maisha, anza kujiuliza maswali. Where are you going? What will you do? What are you wanting to achieve? What do you need? Kwa sababu kadri usivyoweza kudetermine maisha yako na muda, ina maana ndo the way unatengeneza possibility ya kuja kupoteza na kuwa mtu wa kawaida hapa duniani. Lakini kitu cha tano, life lived out in time. Siku zote kwamba maisha yanaishi nje ya muda. Usipokuwa makini, muda unakuacha na maisha yanakuwa nje ya muda. Nikiwa na maana gani? Unaposhindwa kufanya jambo, ina maana hapo umeshapoteza kitu. Unapokuwa una plani ya kufanya kitu, mara ghafla ukajikuta kwa sababu uliskip kitu, hicho kitu kimeshapita, huo muda umeshapita, umeshaupoteza. Lakini sita, siku zote maisha Yana be qualified na time. Muda mwingine maisha, ubora wa maisha yako unategemea na muda, lakini muda wako umeumanage vipi ili upate matokeo? Maisha yako yanategemea jinsi muda wako utakavyoupa ubora kwenye kufanya mambo sahihi kwa muda sahihi. Kuna watu wengi leo wanalia, wanateseka, wanahangaika, hawapati matokeo. Kwa sababu gani? Walitumia muda mwingi kutofanya vitu vya maana. Ndio maana leo wanaanza kujuta, wanaanza kusumbuka, wanaanza kukosa furaha na amani, kwa sababu principle na kanuni hii hawakuweza kuijua vizuri, kwamba siku zote maisha yanaelezwa na yanaboreshwa au yana be qualified na time. Kwa hiyo mimi najua kwa leo umeweza kujifunza how to live effectively with the time. Lazima ujue kwamba siku zote muda ni kitu cha thamani kwenye maisha ya mwanadamu yeyote, na ili ufanikiwe lazima uwe tayari kumanage muda wako ili mambo yasije yakakuacha, fursa zisije zikakupita, watu muhimu wasije wakaondoka, vitu vya thamani visije vikapotea, na ili uweze kuja kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Omba neema ya Mungu, omba hekima ya Mungu ikusaidie uweze kupata maarifa ya kutosha, ili Mungu akusaidie ukafanikiwe na kuwa nyota hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.